Chenye nimeshangaa kusikia last week wakisema, "Pastor, sasa tunataka tutafute pesa za honeymoon." Nikauliza pesa za honeymoon ni ngapi? Wakasema ni si chini ya 50,000. Sasa mimi nashangaa honeymoon wanafanya nini? Mnifundishe leo kwa sababu sijui, lakini Yesu anaandaa. So nawaalikeni kwa harusi kupitia kwa mchungaji, najua mtafika. Yesu atawa ndugu yenu akifanya harusi, nanyi pia Mungu atawatetea. Ya mchungaji ningefika, lakini nilishikika na wapenda. Sasa tuingie kwa ujumbe. Nilikuwa natembea kanisani miaka mingi, nikaona wagonjwa wamejaa, na saa hii kanisa liko kwa hatari. Saa hii kanisa limegonjeka, wengine wako na TB, wengine wako na kansa, wengine wako na ugonjwa wa damu, wengine wako na sickle cell anemia, wengine wako na arthritis hawezi simama, wengine hawezi tembea vizuri, wengine moyo wao iko na high blood pressure, wengine wako na ugonjwa wa mgongo, watoto wetu wako na vifafa. Na tumeenda kanisani. Ukitoka kanisani uko na wasiwasi, unasema mtoto wangu ataanguka kwa mto, ataanguka kwa moto. Inakupea huzuni ya maisha. Sasa ndio maana Mungu alinituma, ndio sasa nataka nikufunulie leo ni nani huyu mwenye amekutembelea. Sitakupea vitabu vingi, sitahubiri kulingana na masomo yangu, sitahubiri kulingana na kupanuka kwenye Mungu amenipea. Mwezi wa 4 nimeitwa Amerika, wameshughulikia kila kitu, wameshangaa kuona ishara za Mungu, wamenitaka. But I commanded them, I told them in December, if you not come in Kenya in December, then I suspend my visit to USA. Nataka wakuje wainamie Mungu, mimi sitaenda kuwainamia, sitainamia pesa zao, maana nilianza huduma kwa njaa, nilianza huduma kwa umasikini, nilianza huduma kama sina nyumba, nilikuwa na kakebo, mabati ilikuwa imeraruka. Sasa nimezoea shida. Kuna huzuni ya kanisa. Nilikuwa nahuzunikia wagonjwa, nilikuwa nahuzunikia watu wa shida. Wengine wako na shida hata za ndoa, ndoa zao ni ngumu, wao wameokoka. Sasa wako kanisani wanaimba vizuri, lakini anasema nikirudi nyumbani mzee wangu amelewa, atakanyaga vyakula, atapiga watoto. Unapata kwamba moyo wako uko na huzuni. Hivyo basi mwezi wa 4 mwaka huu tarehe 16 Mungu akanifunulia mbingu, nikaona mbingu zikifunguka na kule mbinguni kukatokea maji mengi. Nikaanza kufikiria kwa mawazo yangu, sasa leo hii ni mvua ya siku za Nuhu, na kwa nini mvua inanyesha nyingi hivi? Nasema mwezi wa 4 mwaka huu 2016, mwezi wa 4 tarehe 16, mbingu zilifunguka saa 9 usiku dakika 4 kufikia saa 10. Mbingu zilipofunguka nikaona maji yanakuja. Hayo maji yalikuwa mengi.